This is Sports Extravaganza every Saturday, 4 p.m. all the way to 9 p.m. or call it 8 p.m. This is a place, of course, to be. We give you the best in terms of sports, especially football. Remember, every Saturday, whenever there is the English Premier League, we always have a big game, our feature game of the day. And today, this evening from 6 p.m., actually from around 5, 5:30, we shall be diving into the English Premier League fixture. I say English, that's Chelsea will be playing or hosting Everton at Stamford Bridge this evening. It's a game, of course, that will be played this evening. My name is Tony Kwalanda. Ni watu wanavuruta mameza huku na huku. But don't worry, it's part of the sports extravaganza this particular afternoon. I'm not alone in this show, as you can see clearly. Hata nilikuwa nauliza watu wangu hapa kwa studio, mbona hawajatuletea Christmas tree? Don't worry, we are getting the Christmas festivities. Mambo ni mob. Leo nimevaa 3KFC, watu wangu wa kutoka kule Embu. I'm supporting that team kama kawa kama dawa. Wanapiga shughuli yao kwa NSL na mimi nimekuja kuwa support hapa hivi. Hata ndio maana walinipatia shati yangu imeandikwa Kwalanda. Ni watu wangu wa power. I support them all the way. So siko peke yangu. Prodigal daughters are back. Kina Celine. It's just because they had gone to sort their in-house problems at Tusker FC. Tusker ilikuwa na shida mingi. Okere had to be, ilikuwa inafaa tu afanyiwe 1 2 3. And of course now we have a good report. Karibu sana Celine. She has a good report from the Tusker den. And of course also kuna boys ametokelezea na madigaga. Amepotea siku mingi sana. Deno, is good to see you. Dennis Madheka mwenyewe, of course one of our sports analysts in the house. Then we have Danto Sibola, pia amekuja kupiga shughuli yake. Danto Sibola kama kawa kama dawa, amekuwa akipiga shughuli ya steam, mambo polepole. Leo uko sawa kweli? Na kwanza ni kama umekuja na mvua.
Nipatiwe steam. Nipewe steam.
Nasikia mvua inanyesha huko nje. Amekuja mbio mbio sana. Of course we have a new recruit. Ningependa kwanza tusikie tu sauti yake. Najua watu wengine kawaida wamesikia sauti zao. Deno umesikia ya Dantos, umesikia Celine. Sasa tuko na amedunga Marvin, sijui kama mtu wa Chelsea. Jitambulishe tusikie jina yako na una support timu gani Kenya na huko majuu?
Langu la Salia Isaac Sawanga, a 4 years media trained personnel, fresh from campus.
Yes.
Siku zote mi ni die hard Manchester United fan na hapa nyumbani Chingwe forever.
Ai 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 ai.
Hapo ndo amekosea sana sana kwa Man U. Dantos alikuwa peke yake huku ndani kwa studio, but finally amepata.
Banabe ako wapi?
Banabe atafika baadaye. Of course Banabe sasa kuna jamaa hapa atakuwa anapiga compare. Now we have a question of the day. And we are giving away. Sasa sijui kama Boni Kimanzi amekuwa akitupatia steam, but we have a steam hamper. We have a steam merchandise gift hamper for you for participating on this show, calling in, sending in WhatsApp video clips zote. Tunakuuliza in our future game this particular afternoon, this evening, this rainy Saturday in Nairobi, which team do you think will emerge victorious between Chelsea and Everton? Hiyo swali mpeleka wapi Kevo? Between Chelsea and, of course, Everton, which team will emerge victorious in the English Premier League? The number to call is 0795 045 864. And then, of course, WhatsApp number is 0793267279. Remember, WhatsApp, you can send in your video, WhatsApp video clip, 20 seconds. Tell us your name, where you're watching this particular show from. Give us your answer. And, of course, we shall be able to select the best entertaining, awesome, extravaganza kind of video WhatsApp clip. Itakuwa inajishindia gift hamper. Tuko na magift hamper mingi sana. Boni Kimanzi amekuwa akipatiana magift hamper motomoto. Hapa napigwa tu marola sketa huku ndani. Kama kawa kama dawa. So send in your many, many, many video clips. We shall be able to share them live here. Send in your WhatsApp messages, but video clips are very good. You can call us in live. Tupigie simu live 0795 045 864. WhatsApp number umecheki pale. Namba ziko wazi. Director wangu Kevo, super director, award winning director, ako on the standby, atakuwa anachukua hizo vitu. Wanasaidiana na rafiki yangu Kimanzi ambaye ni producer wa show. Nishakupigia introduction ya hiyo stingo, sasa mnajua. So sisi tuko na ile early kickoff, game mbili muhimu sana zitakuwa zinapigwa kuanzia 6 p.m. Chelsea the big one versus Everton, and then the other small teams, Liverpool versus Brighton is the other game we'll be playing simultaneous. Najua watu wa Liverpool wanaangalia timu ni ndogo aje. I know they are defending champions, however they are not anywhere in the top 6 of the English Premier League. Ndio maana nawaita timu ndogo.
Acha nianze na hata ni mbio mbio tu. Acha niulize Celine, patia watu clue. Chelsea na Everton, in your own opinion, nani anaemerge victorious?
Kwanza take back your words. Liverpool si team ndogo.
Iko wapi kwa table?
Iko tu.
Celine, iko wapi kwa table? Acha nikufungulie kwa table.
Iko tu.
No, let us talk facts. Iko wapi kwa table? Table ndo hii. Liverpool is currently right now in number 10.
But hiyo ifanye ikuwe timu ndogo.
Lakini timu
Okay, Chelsea versus Everton.
Chelsea versus Everton, in your own opinion?
I think Chelsea is gonna carry the day.
Okay.
Yeah.
Yeah, I'm glad you've read the room.
Yeah.
You read the room.
Ni vile tu ningesema Everton, lakini ni vile umevaa jezi ya NSL.
Oh, na unajua niko na jezi ya Chelsea hapa hivi. Game ikifika time tunavaa. Ngoja utaona. But anyway, thank you so much for saying Chelsea. That was unaonaje hiyo game Chelsea versus Everton?
For me it will be a very tough game. Comparing that they are 1 point. Everton, Chelsea imeshinda Everton na 1 point.
And
Imeshinda Manchester na 1 point. So kutoka hiyo 25 25 then 24, I think it will be a very tough game. First half kama kawaida nasema draw, then second half anybody can win it, but I'll give it for Everton.
Everton to sumbua Chelsea at Stamford Bridge.
Yes. Yes.
Dennis Madheka. Hapo unaona vipi? Chelsea 25 points, Man U 25 points, Everton 24. Brighton 23.
Ni game ambayo iko tight sana na bila shaka vitu zingine za kusumbuana nazo, sababu nikiangalia Chelsea ni wazito, ni wazito, ni wakali.
Lakini wametoka Champions League, ukumbuke Everton wamerest.
Wametoka Champions na wataki mchezo. Kwa hivyo Everton hata kama wameachana na Chelsea na pointi moja, naona tu bado Everton ni mtoto kwa Chelsea.
Haya.
Isaac.
Man U, no, oh, mshabiki wa Man U unajua uko nyuma ya Everton. I know you are behind Everton.
Hapana, tutaiongolea tukiangalia rekodi.
Yeah.
Chelsea mechi ambazo amecheza na Everton nyumbani takribani mechi 30 unapata Chelsea amekuwa anashinda. Na ushindi mnono ambaye ameshinda unapata alishinda bao 6-0. Halafu pia utaona pia Chelsea hajakuwa na matokeo bora mechi nne ambayo amecheza, unapata Chelsea amekuwa hajaandikisha matokeo bora.
Yes.
Hivyo basi mechi ya leo pia unaona ujao kurudi kwa Cole Palmer itasaidia sana katika hiyo midfield ya Chelsea. Na vile vile watakosa huduma zake Caicedo sababu bado wako na ile suspension game.
Na hii red.
Sasa mimi nitasema hii game pia ukiangalia mwana Everton alimpiga Nottingham 3-0. Alimpiga 3-0 na defensive ya Everton ni nzuri sana. Guya amerudi, timu amerudi, na maanisha kuwa mechi inaweza kuwa ngumu sana, either sare tu hapo kwa hiyo mechi.
Wewe unajua sisi ni world champions wewe.
Well,
Asante sana. Of course, now we've had the predictions, but of course we shall be delving into that particular game a little bit later. Remember, it's a game we shall be airing live here on TV47 from 6 p.m. Hiyo ni game kubwa, Chelsea versus Everton. That is our feature game this Saturday, the 13th of December 2025. So stick around, and that's of course forms the basis of our question where you're asking you, piga simu. Kevin, ufungue simu, simu usifunge, simu lazima tupige, waulize maswali kina Dennis, waulize kina Sibola, kina Celine wenye wamepotea, na wote ambao wako huko nje pia kina Kimanzi, wote watupatie masimu. But let's just get on SportPesa League, and we shall also be sharing some of the top sports personalities who are rewarded or awarded honors yesterday during the Jamhuri celebrations at State House, of course, by the President of the Republic of Kenya, that is William Samoei Ruto. Kina Odira, kina Wanyonyi, kina Chebet, wote walipatiwa awards, lakini walinisahau mimi. But wacha tuanze na SportPesa League. Yani president huwezi ona mimi nimefanya kazi miaka yote, nimekujenga history, alafu huwezi nidunga hata kio award. Anyway, but thank you so much, Mr. President, for awarding our top athletes. Now, SportPesa League, Gor Mahia versus Bandari. Wacha tuanze hiyo game ambayo ilichezwa
yeah, no.
jana kule Mbaraki. And hii ndio game ilikuwa inafukuza Borji. By the way, Borji amefukuzwa.
Yeah.
Borji ameenda home. My Moroccan friend, I have attachments with Morocco, so I felt very bad that Mohamed yani atajakaa hata miezi 2 apige shughuli yake poa, alafu ndio amefukuzwa. But of course ni maombi ya Arocho. Nakumbuka alikuwa amesema huyu jamaa hana mambo mingi, hana CV, but hivyo ndo kulienda hiyo draw. Wacha ladies first. Celine, it was expected. I mean, a draw was not the best score for Gor Mahia. I think Gor Mahia were just being lenient on the Bandari coach. But anyway, ilikuwa ishaamuliwa anaenda home.
I think Burji even went before that game was played. Sindo? Yeah, he went even before that game was played.
Alirudi Morocco, Rabat.
Yeah. But first thing, the moment he went to Bandari, he sent, I think, two players to the Youth team because they were not performing. And I was like, hey, maybe he's going to give us results, but now he's gone. But honestly, I don't know what's happened to Gor Mahia, because I don't think if it's the players who are not well mentally, ama walipwi, they are not being given their allowances, because this is the third time they are not winning. They lost to APS Bomet, they lost to AFC Leopard, and right now they draw with Bandari. And if you look at yesterday's game, they actually scored the first goal. And that celebration of Ebenezer, I don't understand it, but it's okay. If you look at Bandari, I think Bandari is one of the team when the league is starting, they are not doing well. But sacking, I think the previous coach was a good one. I don't know why they sacked him, but it's okay. Ni mambo ya mpira ya Kenya. But whatever is happening to Gor Mahia, please, we need the Gor Mahia that was there, because they had like a run where they were not beaten for quite some time, because the first game they were beaten by Bidco, and now you get a run of your own, and then pap, mnachapwa nne na APS Bomet. I don't know what's happening. Ama ni propaganda, because January, window ya January iko karibu, wanataka kuuza players. I don't know. I don't know.
Yeah, and of course, Sibola, you saw KPA, this, of course, the sponsors of Kina Bandari, sacked the entire board ya Bandari.
Yes.
Kila mtu, kina Twa Mbarak, wote walinyoroshwa nje. In your own, of course, from what you hear, from where you sit, what could be the issue with Bandari? I mean, honestly, it's a team that's being, wako na kila kitu they need. What more will they want? I mean, then they're bringing a coach mwenye, according to the words of Arocho, has no credentials.
Okay, first of all, a team like Bandari is one of the teams that me, myself and I siwezi taka washuke because they represent the coast side.
Yes.
If you see, we have Shabana representing the Kisii side, we have Luhya representing the FC Leopards. Back to Bandari. Hata ukiangalia history vizuri, Bandari ilikuja Kenya Premier League by just being, for them being nominated to Kenya Premier League because the former FKF president, that was Sam Nyamweya, alikuwa anataka at least coast side of the side ikuwe pia na team. For me, I don't agree with Bandari sacking their coach too early. It's too early to such a coach like that. That coach is not a Kenyan. He's from Morocco. Unapata wangempatia tu time. And the coach sending two guys to the lower team, it's okay.
The youth leagues.
Inafanyika hata majuu.
Yeah, it's normal. It's part of the
It's normal, it's something normal. Si ni madharau ama nini. But here in Kenya, sisi ni watu wale tunaonanga coach ametudharau, then tunaanza ile story ya changing room, ile pale kwa changing room unapata sasa wale wametumwa wanachocha wengine. I think that's also the thing that in affect Gor Mahia. There is something that Gor Mahia is not telling us that is happening in the changing room. It's either the coach anapiga pressure maplayer wengine, ama maplayer wengine hataki huyo coach, ama kuna msee kwa board hataki huyo coach because maybe achezeshi mchezaji wake, ama ile rules ako nazo. Most of the time utapata coach ako na rules zingine, analeta professionalism when it comes to football. So many people don't like professionalism when it comes to football here in Kenya. But that game, for me, Gor Mahia ilipoteza because they were supposed to win. And also Bandari walipoteza because they were supposed to win that match, because ukiangalia wote wako kwa ile situation ya we must win this match. That's when unapata game toka draw. But the game itself was very entertaining. Nilikuwa naiona online, it was very entertaining.
And of course, those are the images we are seeing there a bit. And as we speak about the SportPesa League, Mara Sugar 2, Kariobangi Sharks 0. Okay, game iliisha. Currently, Police FC are taking on AFC Leopards. About 15 minutes played. It's 0-0 so far. Of course, we shall keep on updating you on what's happening. Of course, the big one, game ya Selini itakuwa Sofapaka na Tusker kesho. Tunakuombea kila laheri wewe na Okere. So pia asifukuzwe kazi. But anaweza kuwa Okere, anaweza, but Okere salvaged himself.
Unaweza ndio next.
But of course, Burji should have been given time, but I think there was too much pressure, and the pressure being, of course, the kind of investment that KP has put in that team, of course, has to pay off. So Burji hii alikuwa anafanya tu internship. Now, we have some bites or just what the coaches had to say, of course, after that particular game. Let's listen in, and of course, we can weigh into that.
Yale the new technical arrangement ya timu. So kidogo mtatufanyia subra, lakini itakuja very very soon, karibuni sana kuhakikisha kwamba tunapeana hiyo technical team ambayo ama coach ambaye ataendelea. So tutatangaza hivi karibuni. Naomba tu mtupe muda kidogo tumalize yale mambo ambayo tunashughulikia.
Mara kwanza yangu kusimamia timu kama hivi, nimesimamia timu kubwa kama Yanga Africa na mashabiki zaidi ya 50,000 na nimesimamia na tukachukua kikombe. So kwa mimi hivi ni vitu vya kawaida. So nina imani tuko home na kesho tutahakikisha Mungu akipenda tunachukua pointi 3.
Kila mtu anajua hivyo. Tuna respect, but kwa kiwanja nadhani vitu ni tofauti. So pia sisi the way tuna respect, pia sisi hapo kwa kiwanja itakuwa tofauti. Pia sisi tunahitaji 3 points.
Madheka, kwa maoni yako, I mean, who do you think will be the next coach? I mean, who are the likely candidates? Na usiniambie Zinedine Zidane. But who do you think? Naona of course walikuwa wameendea coach wao wa zamani or somebody who's loose over there, and of course you've heard from them that they need time to choose a coach. But Bandari needs a serious coach. Kwa maoni yako wewe, kulingana na ile taarifa ambayo unapokea katika mtandao yako ni gani kama?
Naonelea kusema kweli wamekimbia sana kufuta kochi. Kumfuta kochi hapo wamekosea, sababu wangekuwa wamempa muda kidogo, at least angalie vile atafanya, sababu ukiona akipeleka mtu timu ya chini, definitely huyu mtu ana performance nzuri. Na ni kitu tumeona hata Ulaya nini na nini, lakini Bandari ni mahali kuna pesa, ama ukipenda kwa Kiswahili hela zipo.
Yes.
Si mahali ambapo ukiangalia msimu uliopita na msimu huu Bandari imeperform vibaya sana. Kwa hivyo upande wa coaches eti watachagua kochi yupi, bado wako juu ya meza, bado wanatafuta bado.
Yes.
Na mimi nataka, sababu ni timu ambayo ni klabu ambayo nilikuwa niko Mombasa, mimi natoka Mombasa huko.
Uko unaifuatilia.
Ni klabu ambayo naipenda, ni klabu ambayo nimeienzi, isipokuwa mimi ni mwana FC Leopard, lakini nikiwa Mombasa ni klabu ambayo nimeenda stadium kuangalia mechi zao pale Baraki kwa muda mrefu sana.
Yes.
Kwa hivyo wana pesa, so what they need ni wachukue time na watafute kochi mzuri. Kochi mzuri anawezana na hiyo klabu, sababu kila kitu kipo.
That's very true. Of course, Bandari cannot miss. Kama walikuwa wameenda Morocco, they flew in Mohamed Borji. Wewe unajua ni pesa ngapi kuleta coach kutoka huko wherever? Ni pesa mingi ama anadanganya? But of course kwa maoni yako wewe, what do you think? Where do you think Bandari is heading with this? And I'm looking at Bandari kwa table. Wacha tu niangalie sahii wanakaa aje.
I think 13.
Wako huko mwisho.
13, I think.
Wako ni karibu ndo wanafunga ukuta huko chini. But si mbaya sana. They have 13 points so far out of 12 matches. Hey, Kai, international coach ako na 12 games na ako na 13 points. How now? But they're not badly off. Because mwenye ako mwisho, Kariobangi Sharks mwenye amelimwa tu na Mara gani, seriously, honestly. Ako na 8 points, but still they're not out of the Bandari hawajatoka bado kwa shida. Wako na 13 points na wale wengine wenye wako kwa relegation zone wako na 12 points. So Bandari wako na shida. Wanaweza teremsha. Umesikia venye Sibola amesema hapa hivi.
Kwanza mimi maoni yangu nitaanza kuangalia mechi ambazo kocha Mohamed Boji aliweza kuzisimamia pale Bandari. Utapata kwamba aliletwa tu juzi Oktoba, hajamaliza hata miezi 3 pale Bandari na ameweza tu kuweza kukochi mechi 8. Kati ya hizo mechi 8 ameshinda mechi moja, amepiga sare zingine na vile vile ameweza kupiga draw. Na mi kwanza kwa kumfuta kocha Mohamed Borji, unajua ametoka Morocco na kukuja Kenya, amekuja na tactics zake, amekuja na formation zake. Wangempatia tu time. Unaona tukikompare kama Arsenal wakati walimleta Arteta hakuwa ana perform, lakini walimpatia time na sahii ana deliver. Mimi bado hapo kwa Bandari wajipatie muda na sahii kwanza kujikwamua kutoka katika nambari wako nayo, kwanza watafute kocha wa hapa nchini ambao wataweza kuwatoa katika nambari angalau tu, alafu sasa ndio waangalie next itakuwa ni aje.
Najua hataki kusema juu Amorim pia. Amorim alikuwa na shida zake Manchester United, lakini hakufukuzwa. Alibaki tu hapo. Naambiwa, of course director ananiambia kwamba kuna pia reactions kadhaa. Hata tusikize kuhusiana hizo reactions, alafu baadaye of course tunaweza ingia kwa maneno ya Talanta Sports City ambayo itakuwa inaitwa Raila Odinga International Stadium. Wacha tusikize reaction.
It's rather unfortunate. We had a good plan, and out of that, we scored in the first half. We were aware we couldn't play our game here because of the field, and therefore we wanted to go direct, and then also medium pressing and all that. Second half, we dropped. Obviously, I think because of the sun, so they got tired. The energy in which we worked in the first half was a little bit down, and it affected us. But we managed to get chances. It was left with a little bit of cleverness, intelligence, and how we played. One with Patrick giving a clear chance to score, and he was not able to do that. Processed it very well. I thought we could win today's match, looking at the circumstances, but it's okay. A point, it is a good start. We have to go back again and watch the video itself, how it went. It was a bit strange. First of all, we were asking Morrison to drop a little bit backwards.
He didn't, because he said the goalkeeper asked him to stay where he was. If he had dropped, he would have head the ball. How the guy came in to head the ball was a mystery. We don't know. So we will look at it and then address it.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa hiyo pointi moja na wachezaji wangu wametoka salama. Kwa hiyo na imani mechi ilikuwa ngumu na ilikuwa tuliwazidi, tulipata nafasi lakini tukapoteza. So ni hali ya mechi na Mungu ametupangia tupate pointi moja, basi tunashukuru. Kwa kawaida football sabu inakuwa kama vile kamari. Unaweza ifanye ikafanya vizuri na unaweza ifanye ikafanya vibaya, lakini kwa sababu wachezaji daily niko nao, najua nani akitoka anaweza kuingia, na ndio maana walipoingia walileta mabadiliko, kwa sababu ni wachezaji ambao nawajua wakiingia wanatoa motisha gani.
Hayo ni makocha baada ya mechi ya Bandari dhidi ya mabingwa wa zamani Gor Mahia kule Mombasani, angalau alitoka draw. Na sijui ni kwa nini walifuta kocha ama kocha kujitoa, na alishikilia mabingwa wa zamani. Na Bandari kwa sasa wako na 13 points. Gor Mahia ambao alicheza na wao, ambao wako na international coach tu kama venye Bandari walikuwa nao, ako na 20 points. 7 points no difference. Unafutaje coach mwenye ako na difference 7 points na chap? Anyway, pengine my mathematics is not mathing, but hata mimi sielewi kunaendaje.
Kuna kitu hiyo boardroom ituambii.
Either the management is fighting the technical bench or either way around. Because if you look at Gor Mahia, they signed players. Players like Siraj is not playing. Yesterday we saw what Isladin did to that it's their wing. I don't know his name. I think there is something they are not telling us. It's either side ya kina Owalo na hii management hawaelewani.
Kuna shida.
Kwa upande wangu hapo kuna kitu kimoja mimi nafurahia Gor Mahia wanapopigwa draw na Bandari, sababu ukiangalia hata kitambo Europe ilikuwa kwa Champions League tunaona Madrid, Bayern na Manchester United. Wakati ule wachezaji walikuwa kidogo sana, unaelewa? Lakini sasa hii Kenya sasa hii kama Gor Mahia last season iliyopita wamefukuza mzungu wakidhani yeye ule kocha mzungu ndiye mbaya, si ndio? Haelewani na timu. Sasa hii jua football Kenya imekuwa wachezaji wamechipuka wengi sana sasa hivi. Ndio unaona Gor Mahia inapata shida ikikutana na timu, unaweza pata imepigwa, imetoka draw. Sababu sasa kila player sasa hivi anacheza kadri ya uwezo wake nje. So players tuko na mimi nashukuru Kenya sasa hivi. Players sasa hivi wako serious kwa game, wanacheza kwa kila kuchao na bado academies tuko nazo kiasi. So msi expect eti Gor Mahia ikuwe tu ni Gor Mahia kama vile kitambo tu. Challenges zipo. Challenges zipo.
Yes.
But Tony, I think also ukiangalia pia hizo timu mbili Gor Mahia na Bandari, kuna lineup mbili. Kuna lineup yetu si mafans, alafu kuna lineup ya coach, alafu pia kuna lineup ya boardroom. Unapata? I think hapo ndio shida inatokea. Kwa sababu coach anaweza come, let's say for example these two coaches Bandari na wanini ni wageni, si ndio? Kwa Kenya Premier League. Ukiangalia vizuri kwa ile training ndio coach anatafutanga wale wachezaji watacheza hiyo wiki, si ndio? Utapata wewe umeona Austin ni mdeadly, lakini huyu kocha ameona kulingana vile atakucheza huyu bado hawezi. You understand? That's unapata kuna so many mvutano sana, mafans, boardroom, so kila mtu amechangia tu plus mafans.
Ni kweli.
Yes.
Haya, noma.
Pia kuongezea kiasi utapata kama tuongelea sasa, to be specific, nitakuwa naongelea Austin. Austin ni nahodha wa Gor Mahia. Lakini sasa unapata kuwa nahodha na bado una catch feeling kwa game, hiyo si kitu ya maana sana. Vile vile unapata Gor Mahia wako na team depth. Lakini sasa team depth yake kocha ni kama bado anapata usumbufu kupata first 11 yake. Unapata sana atacha Stanley nje, bado tena Siraj bado atamwacha nje. Kama game ya jana hata kama unapata Musa Sarif alipeana assist, mimi nilikuwa natamani sana angemwanzisha
Iraq.
Siraj kuliko rather than kuanza Musa Sharif. At the same time Anyona angemreplace na anaitwa nani huyo Stanley. Ni hivyo tu hapo. Ni kitu kidogo tu sababu hata ukiangalia kikosi ambacho kilicheza na Chingwe ni Alpha Onyango pekee yake ndiye aliweza kubadilishwa katika mechi ya jana na Bandari.
Ya kukumbusha of course AFC Leopards sisi tulipiga Gor Mahia
Yeah.
Na tunapiga
kwao. Na mashabiki wao, na tukawaletea 7 million.
na bado wako na mvutano.
Na bado wako na mshike mshike. And of course tomorrow, of course mwambia kuna hii game ya Selini itakuwa kesho na Sofapaka. Sofapaka is the home team. Kariobangi Sharks will be playing against Bidco.
Hizo ni magame of course zitakuja in 15th, yeah? Mathare United, Sofapaka, Tusker United, of course the games zinakuja next week. Remember tunaingia Christmas, so magame zitakuja mingi sana zitakuwa zinapigwa shughuli hapo just before watu wapige Christmas. And remember tutakuwa tunaongelea mambo ya Arsenal, wameanza kusuasua, mambo ni ngumu. Christmas decides who wins the league in the English Premier League. But so far Police FC, kulingana na venye situation inaenda, wako top of the table kulingana na situation currently as the scores are being played currently. We have Police, Gor Mahia, Kakamega Homeboyz, Posta, Shabana, Leopards who are of course seeking to win the league. So ni mapema. Sasa tuingie kwa mambo ya stadium ama mnaonaje rafiki yangu Kevin? Of course we have been yesterday during Jamhuri celebrations, 62nd Jamhuri celebration in the country, the president, niliona governor wa Nairobi. Si mlimuona governor? Yani ni kama walikuwa wametupanga. Hawa watu wanaonanga tu sisi wenyewe sisi ni malenge. So of course Governor Sakaja anakuja anasema ati naona wananchi wamesema kwamba uwanja uchenjiwe. And I know walidiscuss hizi vitu huko State House before kuja kutuambia sisi hapa hivi. Tafadhali hizi vitu fanyeni public participation. Nyayo si public participation, please. Because naming of a stadium definitely has so many people who are, I know it's a government facility, fine. However, as a government, we are the government. Tumewapatia tu usukani mshikilie. So tukasikia Sakaja jana akisema ibadilishwe kutoka Talanta Sports City all the way to Raila Amolo Odinga International Stadium. I have nothing against that. Najua watu walishangilia, but that's for me, in my own opinion, that is a political statement. These things, there's a lot of stakeholders around stadiums. I'm even wondering, the former CS for sports, Ababu Namwamba, anafikiria nini? Yani Ababu Namwamba alicrack the midnight oil kuensure everything from scratch to what is happening right now, and then watu wanaanza karibu niongee lugha mtaani, watu wanaanza kufanyia ile kitu project yake. Celine, stadium imefika wapi? At least we have a state of the art stadium. We had never seen it before.
Very
Moi ndo alijenga yake, sasa ndo huyu kijana yake anajenga yake.
okay. Hey.
Talanta Sports City.
No, nilikuwa, I don't know, I was checking with who and I was telling them, why don't we have like a Uhuru Kenyatta Stadium? Because we have Raila Odinga Stadium. Uko, iko Homa Bay.
Homa Bay.
Homa Bay.
Yeah, we have a Raila Odinga Stadium. But okay, me, I will not talk because I know some people will come beat me.
Hapana, sema.
Ah, sema.
What?
No, we'll give you security.
It's kind of political, so I'm not gonna say it. So I feel like it's okay if you want to name it William Samoei Ruto Stadium, it's okay. Sisi bora tuko na stadium ya kuhost AFCON finals.
Yes.
That's okay. That's all that matters. But hey, I think, okay, let me not talk.
Sema, usiwahi ogopa. But of course, it's a very sensitive, emotive topic, especially the stadiums, because I don't know. Ongea Sibola, mimi tu mimi hapa ni navigator tu. Sitaki
Lakini like you have said, first of all,
But uwanja iko poa. I mean, we are happy there's a stadium.
yes, yeah, the stadium is good.
Whatever they call it, don't care.
State of the art stadium.
Sit to a stadium. Yeah.
But all in all, it was a political statement, which most of the guys don't agree with it. But for